Stesheni watu wa Simba wanasema hawaonekani bwana, lakini tumempata mzee wa busara naye na maneno yake hapa. Mzee Shimako.
Niamkie bwana Shimako, marahaba Shimako.
Shikamoo. Unaitwa majina yako matatu?
Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela, ukipenda niite mzee wa kibuyu Mwandege.
Mzee wa Kibuyu Mwandege. Mzee wa Kibuyu Mwandege ni timu gani?
Mimi Daswa Young Africa. Wewe umri huu tena unauliza timu gani mimi?
Young Africa. Kuna watu ambao wanataka kufahamu kule.
Nasema hivi, kwa umri huu unaniuliza mimi timu gani? Mimi Daswa Young Africa.
Kitu gani kimekuvutia Young Africans hadi leo umekuja stesheni? Maana mashabiki wengi wa Simba hatujaona, lakini Young Africans imejitokeza sana. Kitu gani kimekuvutia mzee wangu?
Sikiliza, kwenye msiba alofiwa ndo anakuwa afiki, lakini wale walokwenda kuoji pale au kutoa pole ndo wanafika. Wale wamefiwa.
Wamefiwa.
Hey,
Wamefiwa na nani?
wamefiwa na timu yao.
Wanakusikia wenyewe hapa lakini.
Mimi naongea bila aibu, bila chochote, kwa sababu siku ile aibu mimi nilikuwa sijazaliwa. Kwa hiyo mimi naongea tu.
Jana ilikuwa surprise kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Kwa kweli ulijua kama Mohamed Hussein jana atatambulishwa usiku?
Kumbe unaijua. Alafu nyinyi wanafiki nyinyi. Yule mtu aliyotambulishwa jana sio kijitu, mtu. Na kila siku naambia yule mtoto yule sisi mjukuu wetu.
Sogea kidogo.
Umesikia? Yule mjukuu wetu. Kuna Omari Zimbwe, abu Abdalla Zimbwe alikuwa hapo, Saleh Zimbwe. Umeona? Yule sasa yule ni mtoto, ni mjukuu wa wachezaji hao wa Dar es Salaam Young Africa wa zamani kutoka Tanga.
Kutoka wapi?
Tanga.
Kwa hiyo uzao ule sio mara ya kwanza kujiunga na Young Africans.
Kaja nyumbani kwake pale kwa babu zake.
Kaja nyumbani kwake?
Kwa babu zake.
Nataka nisikie tambo iliyonyooka hapa, maana watu wengi wanasubiria mzee upige tambo iliyonyooka. Nataka ujumbe mzuri kutoka kwenda kwa Mohamed Hussein kidogo tu.
Nasema mimi nimefurahi Bwana Mohamed kurudi nyumbani kwa sababu kule ulikuwa unateseka sana. Umeona rangi ulikuwa unaivaa ilikuwa sio rangi yako. Umeona wazee wako walivaa rangi ya African Sports, wakavaa rangi ya Young Africa. Kwa hiyo wewe pale mimi nilikuwa nakuona unateseka, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, utazidi zaidi ya hapo. Karibu da Young Africa, karibu.
Wakati yupo kwa wapinzani mlikuwa mnamwambia mzee, lakini amekuja kwenu sasa hivi nasikia ana miaka 21 bwana, amekuwa mtoto wa 2000. Kuna siri gani hapo mzee wangu?
Babu, jana mimi nimeangalia kwenye mtandao kuna dawa fulani unapaka unakuwa unarudi kama udogo.
Anasema
Kuna dawa nimeiangalia kwenye mtandao jana, unapaka naye ule bwana anasema kiagizwa kokote anapeleka. Unapaka usoni unarudi sura yako ile ile ya kitoto.
Kwa Mohamed Hussein mmempaka.
Sasa kumbe nini? Sasa kule si alizeeka.
Yaani mtu yote akipaka na kwa kijana.
Hata wewe utarudi kama mtoto.
Eh? Hata wewe mzee ukipaka.
Na kwa hiyo ile dawa iko Dar es Salaam Young Africa pale.
Hata wewe ukipaka.
Hata mimi. Hata mimi.
Kwa Young Africans ile na wachezaji mliotambulisha wale ambao wana ranking kubwa sana Afrika. Unadhani tutegemee Young Africans mkifika wapi?
Wewe bwana, mbona unazungumza maswali ya kitoto? Mimi nimekuambia kutoka mwanzo usiniulize maswali ya kitoto. Umeona?
Nataka unijibu hilo hilo la kitoto.
Nakwambiaje? Haya, endelea tu, hebu sema tena nikujibu.
Kwa Young Africans imeonyesha wachezaji ambao ni wenye ranking kubwa Afrika, na tutegemee makubwa kiasi gani kuiona Young Africans ikifika mbele?
Kwa sababu unajua unapolima shamba kubwa, eka kubwa, eka 10, 20, 30, ukikosa eka 2 basi 5 unapata. Kwa hiyo sisi tuna uhakika tunaweza tukafika kwenye robo na tukafika kwenye nusu.
Watu wengi mlitegemea atambulishwe Elie Mpanzu, lakini imekuwa ndivyo sivyo bwana. Tumeona jana amewasili kule Misri. Mzee wangu, kitu gani kilikukaa rohoni hapa?
Yaani katika wakongomani wasiokuwa na akili yule mimi na namba 1. Hiyo nakwambia katika wakongomani wanaokuja hapa Tanzania wasipokuwa na akili yule namba 1.
Kwa nini useme hivyo?
Yule alipewa bilioni ngapi? Bilioni 7, milioni 7. Hii 5 kavunja mkataba, 2 itaenda kale na wazee wako. Alafu njoo tuongee, tukupe mzigo.
Alipewa na nani?
Eh?
Alipewa na nani akavunja mkataba?
Kwani alikuwa anatakiwa na nani yule?
Eh?
Kwani alikuwa anatakiwa na nani yule?
Kumbe ninyi mlikuwa mnahusika katika hili.
Tusihusike vipi na sisi tunamtaka? Kwani mwanamke mzuri anakataliwa? Wewe nani kakwambia?
Eh?
Nani kakwambia mwanamke mzuri anakataliwa?
Kumbe mnamtamani sana.
Wao mbona alimtamani Pacome, alikuwa wa kwao?
Kitu gani?
Au ulikuwa umsikia Ahmed Ally, tunamtaka Pacome tulipizie kisasi? Au ulikuwa umsikie? Kwa sababu ana sauti gani? Sana sauti ya nini? Ya mwenzie yule. Yule ana sauti kubwa.
Sasa utasemaje ilikuwa hiyo?
Sauti ya nini Ahmed Ally?
Akisemaje?
Tunamtaka Pacome ili tulipizie kisasi. Sasa siku mtaka Mpanzu kuna kosa?
Kitu gani ambacho kimesitisha hadi mmekosa kumchukua ile Mpanzu?
Eh?
Kitu gani kimepelekea hadi mmekosa kumchukua ile Mpanzu?
Kitu gani kimekosekana vipi? Yule mwenyewe kakataa.
Kwa hadi kesho mnamtaka ile Mpanzu?
Tusimtake kwa nini? Mwanamke mzuri akataliwi babu. Mwanamke mzuri akataliwi. Lakini sisi tunawataka wachezaji wa Simba ili tuwazoofishe. Kama vile sasa, kwa sababu Yanga sasa iko kama zile timu za Kiarabu. Kukiwa na mchezaji kidogo analeta balaa, anachukuliwa anawekwa huku, wale wanazoofika. Au juu hilo?
Mzee Chembela wanasema kwamba mchezaji mzuri wanamtumia alafu nyinyi baadaye mnamchukua. Wakishamchoka wanawaachia nyinyi.
Ya wewe unataka kuniambia Mohamed wamemchoka?
Kwa maelezo yao.
Wewe kwa mawazo yako wewe si ndio unasema hapa, kwa nini nimesikia?
Kwa maelezo yao wao wanasema hivyo.
Wewe unapoona kwamba wamemchoka
Miaka 11 amemtumia.
miaka 11 manake nini? Mtu anakaa na mume miaka 20 na anakwenda kwa mume mwingine anazaa. Hujaona kama kazaa jana juzi ile? Hujaona kama kazaa?
Wapi?
Si uwanja wa Taifa pale. Na jezi ya wapi?
Bado yumo.
Jezi ya Taifa, lakini akitokea wapi? Wewe vipi bwana? Sema kwa nguvu Yanga unaogopa nini?
Pale ile siku kwani alitokea Yanga?
Sasa kumbe alikuwa anatokea wapi?
Atulikuwa tujui, maana jana tumeona rasmi ametambulishwa Young Africans. Sasa unatuambia kwamba
Kutambulishwa ndio muhimu. Watu wanafanyaje ndoa ile? Unaenda unachumbia, unatoa mahari, umeona? Lakini kuna siku ndio inafanya sherehe, wewe unakabidhiwa mke. Unacheka?
kwa mwanamke ukimchumbia unaruhusiwa kutoka hata siku moja kwenda nyumbani.
Nimekwambiaje? Nisikilize kwanza nikwambie. Unachumbia, unatoa mahari, umeona? Lakini inapangwa siku ya kwenda kuoa. Sasa yule sisi alikuwa mtu wetu. Hata kama tulikuwa hatujamtambulisha, lakini alikuwa mtu wetu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri bwana.
Umenielewaje?
Nimekuelewa.
Alikuwa mchezaji wa nani?
Kwa kutokana na matamshi yako alikuwa ni mchezaji wa Young Africans.
Ndio ilivyo. Unaona ukaenda kuchumbia mke na umchumbia mimi, unaambia huyu mchumba wa Chembela.
Sasa nataka utoe ujumbe kwa baadhi ya wachezaji wa mashabiki wa Young Africans ambao kwa sasa wamekuwa na bashasha kubwa sana, wameshindwa kuliongelea hili. Ujumbe mmoja tu.
Mimi nasema wasiwe na wasiwasi, watengeneze keki, umeone, ya sisi tule, tumemrudisha mjukuu wetu nyumbani na atafanya kazi kuliko alivyokuwa anafanya kazi Simba. Yule atafanya kazi kuliko alivyokuwa anafanya kazi Simba. Wewe si umeona ile goli alilofunga lile la kufunga namba 3 lile? Alifunga akiwa namba ngapi pale? Jibu swali bana. Amefunga lile goli akiwa namba ngapi?
Namba 3.
Eh?
Namba 3.
Alikuwa namba 3. Yaani namba 3 anakaa pale kufunga goli kwa kichwa.
Ile position ni namba 9.
Si ndio nakwambia sasa kumbe sasa mimi nakuuliza swali wewe.
Ile position namba 9 lakini ni namba 3.
Akafanyaje?
Amefunga goli.
Wakati yuko kule kwa Mikia. Jibu swali wewe au wewe. Wakati yuko kwa Mikia. Hajawahi. Wewe sasa. Hao wanaona hivyo au ni Mikia? Kama Mikia mseme bwana.
Si Taifa Stars bwana.
Mimi sina aibu jue, mimi napasuka tu.
Wewe nakujua mzee wangu. Mzee wangu nataka twende hapa. Wewe najua umeishi ni muda mrefu kweli, utani wa Simba na Yanga unaujua vizuri.
Haya,
Kwa hiki ambacho amekifanya Young Africans lakini pia mnyama Simba, unaona utani unaendelea kudumishwa? Kile kibonzo kile ambacho umekiona?
Nasemaje? Kibonzo cha nini sasa? Wewe ongelea vizuri nikuelewe.
Umeona kibonzo alichokionyesha jana Young Africans kabla ya kumtambulisha Mohamed Hussein?
Ule ndo utani.
Ule ndio utani.
Ule ndo utani.
Wanasema wengine ni kama unavuka mipaka.
Kuvuka mipaka ya nini? Kuvuka mipaka ya nini?
Umeona lakini ilivyo. Wewe kwa mtazamo wako,
Kuvuka mipaka ya nini? Wewe utani unaujua? Utani unaujua?
Naujua ndio.
Ushawahi kuwaona watani wanavyofanya? Wewe umefiwa na babako. Yeye anakuja anakuambia usiponipa 50,000 leo mimi naingia humu kwenye janaenza. Na anataka kuingia kweli.
Na anataka yuko serious.
Sasa wewe ushafiwa. Unasemaje? Unakumpiga uwezi.
Kuna utani wa hivyo Mzee Chembela?
Upo babu, wewe unaishi mji gani? Umezaliwa wapi? Umezaliwa wapi? Sema basi haraka haraka, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa.
Kuzaliwa hapa hapa sawa, lakini unatoka mkoa gani?
Iringa.
Sasa Iringa hayo mambo yako kama ni kama pilipili.
Yako kama?
Kama pilipili.
Kwa maana
Ukitoka Iringa, ukitoka Mwanza, hayo mambo yapo.
Mtani anakuja kwenye msiba anakwambia mimi leo hapa nataka nipewe kiasi kadhaa. Vinginevyo baba yenu huyu wa mumziki, mimi nitaingia humu kwenye jeneza.
Kwa hiyo katika kile hakuna shida yoyote ile ambayo umeiona wewe.
Si utani. Ule si utani.
Na kile alichokifanya mnyama Simba?
Utani vile vile.
Utani vile vile. Hamjakasirika wala nini?
Tukasirike nini sasa? Si jambo la kawaida.
Wengine niliona wamekasirika bwana Mzee Chembela.
Sikiliza nikwambie. Kwenye shughuli unaweza kukaa na watu 10 au 15 au 20, sawa? Wengine wakafurahi, wengine wakakasirika. Lakini mimi swala la utani siliwekei maanani. Ukiongea ile kizati hapo na mimi na wewe tutakosana. Lakini swala la utani, eti bwana Uchebe, swala la utani la matatizo. Jambo la kawaida. Duniani kote na jambo la kawaida. Swala lingine.
Kutokana na utani ule ambao umeonekana kwa Simba na Yanga, unadhani ligi yetu inaita mvuto kiasi gani?
Unasemaje?
Kutokana na utani ambao umeonyesha Simba na Yanga, unadhani ligi yetu inavutia kwa kiasi gani?
Kwani ile iko kwenye uchezaji, ile iko kwenye utani?
Sawa, lakini baadhi ya nje wanaangalia na unajua kwamba ligi yetu inachezeshwa kabisa.
Wache waangalie kwani vingapi vinafanyika.
Ndio nadhani kwa kiasi gani ligi yetu inavutia.
Wacha hiyo, wewe vingapi vinafanyika kwenye nchi hii? Watu wanaangalia, lakini nchi inabaki kuwa nchi.
Lakini la jana limekuwa ni maneno mengi sana.
Wewe mbona umelipigia kelele sana, kwani vipi?
Kwa sababu limevutia watu wengi sana.
Wewe.
Limevutia watu wengi.
Sasa kumbe kitu kikivutia watu wengi si kizuri. Sasa unauliza swali la kitoto. Ingekuwa wamechukia watu wengi sawa, lakini limevutia watu wengi na maana kizuri.
Wapinzani wamechukizwa. Wapinzani wamechukizwa.
Na hakuna mpinzani hata mmoja anafurahi. Hasa kwa huyu marehemu tuliokuwa naye sasa hivi. Marehemu Simba.
Simba ni marehemu.
Marehemu sana.
Kwa nini useme marehemu?
Hawana uwezo. Wao wanachukulia namba tu, sisi namba 4, sisi namba 5. Hawana taji hata moja ndani kwao. Hata kikombe cha chai kile. Wamebaki na kombe la Kisugu lile la bati. Na lile sijui liko wapi? Liko mwisho wa msitu pale. Umeona? Mwandege mwisho wa msitu. Anachezea mwanawe lile kombe. Kipala pale.
Mzee, tumalize na kutoa ujumbe kwa mashabiki ambao wanapaswa wajitokeze ile Taifa Stars kwa Mkapa.
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwambie Kisugu kuna jambo moja walinasemaje? Mwaka nkalamunu sambi kibebesa. Mwaka ngalamunu sambi kibebesa.
Sami, maana yake nini?
Zamani nilikuwa mtu, lakini sasa kwa hiyo Simba sasa hivi ndio ilivyo. Sambi ngalamunu sambi kibebesa.
Amesikia hiyo na ataipata.
Umeona hiyo? Kwa sababu Yesu aliongelea kindengereko siku moja, yule hana akili. Baada ya kujiangalia mwenyewe uani huku, anaangalia wenzie mbele. Umeona hiyo? Sasa mimi ninachokwambia umpikishie hiyo Kisugu hilo neno la Kizaramo, analijua yeye mpaka familia yao yote na Mzaramo yoyote anajua hilo swala.
Neno moja kwa Taifa Stars.
Niwaliongea. Nasema kwamba wananchi wa Tanzania tuliokuwepo hapa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi tukawaangalie vijana wetu, hasa Dar es Salaam Young Africa. Kuna kijana wetu leo anavaa jezi vile vile pale.
Kwa hiyo wana Yanga pia na wanapaswa kujitokeza.
Panga pangua huyo lazima jezi avae, hawezi kukaa benchi hata siku moja. Tukamwangalie, je, ile dawa tulompaka ya kurudi ujana inaendelea? Kwa sababu hapo kwa Simba alikuwa mzee, lakini kuna dawa kweli brother, nakwambia iko dawa hiyo.
Kwa hata mimi nikienda na utoto tu.
Ukipaka hiyo dawa hii usoni, sura yako narudi ujana.
Unaona mpango kwenda kupaka ile dawa?
Kama mtu ananunulia napaka, kwa nani anakataa ujana? Kuna mtu anakataa ujana?
Hamna.
Kwa hiyo jamani, tujitokeze. Na hapa tuna safari ya kwenda kuangalia watoto yatima, umeona, Jumapili. Kwa hiyo kila mwenye uwezo wa kuja hapa, usafiri bure, aje tukawaangalia watoto, tuwape hamasa kwamba wajue na wao kumbe wazee wapo wanakuja kututizama. Hiyo ndio ujumbe wangu wa mwisho.
Shukrani.